Your Excellency, President Dr. Magufuli,
Mheshimiwa Rais Daktari Magufuli,
Your Excellency, President Museveni, President of the Republic of Uganda,
Mheshimiwa Rais Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda,
my brother and colleague, President of Comoros,
kaka yangu na ndugu yangu Rais wa Komoro,
Their Excellencies who are present here representing other heads of state.
waheshimiwa wote mliopo hapa mkiwakilisha wakuu wa nchi,
To you, the great people of the United Republic of Tanzania,
na kwenu watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
I bring you warm greetings from Zimbabwe.
nawaleteeni salamu nyingi sana kutoka Zimbabwe.
We say to you, congratulations, congratulations, and congratulations.
Tunatoa pia pongezi nyingi, pongezi nyingi, pongezi nyingi sana.
We in Zimbabwe regard Tanzania as both mother and a father of our freedom.
Sisi huko Zimbabwe tunaitazama Tanzania kama baba na mama wa uhuru wetu.
The founding father of the Republic of Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, is indeed a patriot in Zimbabwe. Once you say you come from Tanzania, we see President Nyerere.
Mheshimiwa Rais wa kwanza Mwalimu Nyerere ambaye ni mwasisi wa Tanzania, sisi tukiwa Zimbabwe tunamwangalia kama mzalendo kabisa, na tunapokuja hapa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere.
Most of the countries in Southern Africa, Angola, Namibia, South Africa, Zimbabwe, Mozambique, we all were here in Tanzania. You looked after us.
Nchi nyingi za kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Zimbabwe, Msumbiji, zote zilikuwa hapa na mlitutunza sana.
Tanzania is the bedrock in our region of Pan-Africanism, and we are doing our best to follow the patriotic footsteps of our founding fathers.
Tanzania imekuwa mwamba wa umajumui wa Afrika katika ukanda wetu, nasi tunajitahidi sana kuifuata njia ya waasisi wetu.
For Zimbabwe, we are exceptionally grateful to President Magufuli. When he was chairman of SADC, he proposed that SADC as a region should observe the 25th of October as a protest day against sanctions imposed on the Republic of Zimbabwe.
Sisi Zimbabwe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu alipokuwa mwenyekiti wa SADC alitoa tamko kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 10 ni lazima iwe siku ya kupinga vikwazo dhidi ya Zimbabwe.
We are now 20 years of sanctions imposed on our country just because we decided to unite with our land and our land unite with us.
Ni miaka 10 imepita sasa tukiwa na vikwazo Zimbabwe. Sababu ni ndogo tu kwamba sisi tuliamua kuungana na ardhi yetu,
We will never apologize for taking our land back, and we are happy
na hatupo tayari kabisa kuacha nia yetu ya kurejesha ardhi yetu.
that Tanzania supports us and Tanzania is leading SADC in this fight that the sanctions be removed.
Tanzania ndiyo imeongoza, imeonyesha njia katika ukanda wa SADC kwamba vikwazo hivi ni lazima viondoke.
We are also very grateful that President Magufuli paid Zimbabwe a state visit.
Pia tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alifanya ziara nchini Zimbabwe.
And in the midst of severe drought in my country, Tanzania offered us maize.
Na wakati tulipokuwa na ukame mkali sana, Tanzania ilitupa msaada wa mahindi.
Uganda also offered maize to Zimbabwe.
Lakini pia Uganda ilitoa msaada wa mahindi kwa watu wa Zimbabwe.
This is demonstrative of patriotic leaders in this region.
Hawa ndio viongozi wazalendo kabisa katika ukanda wetu.
Your Excellency, may I end by saying the people of Tanzania are also the people of Zimbabwe. You are welcome, all of you, to come to Zimbabwe.
Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusema kwamba wananchi wa Tanzania ni wananchi wa Zimbabwe pia.
I thank you.
Nyote mnakaribishwa Zimbabwe.
Asante, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tunakushukuru sana kwa maneno mazuri. Hakika Zimbabwe ni marafiki wa kweli.